Kwa hiyo tunawaomba sana wasindikaji au wajasiriamali au wakulima kuhakikisha kwamba wanatunza nafaka juu ya chaga ili kuepukana na kuchukua sumu kuvu kutokana na kuchukua unyevunyevu ambao unaweza kusababisha sumu kuvu, lakini pia kuhakikisha kwamba kunakuwa na mzunguko wa hewa wa kutosha kwenye maghala yao au maeneo yao ya kutunzia nafaka. Lakini pia nafaka zitunzwe katika magunia ambayo yanaweza yakarahisisha mzunguko wa hewa ili kuendelea kufanya zile bidhaa kuendelea kuwa salama. Au jamii ya karanga ni za kwanza ni kwamba kuhakikisha kwamba hata kama kuna chumba ambacho kinatumika au ghala linalotumika, kuhakikisha kwamba lina mzunguko wa kutosha wa hewa, kwa maana kwamba lina madirisha ambayo yanatoa hewa na kuingiza hewa ndani, kwa sababu zile bidhaa zinahitaji kuwa kavu wakati wote ili zitengeneze unyevunyevu. Lakini pia ziwekwe juu ya chaga na sio chini sakafuni. Lakini pia kuwe na nafasi kati ya stack moja kwenda stock ya pili ili kurahisisha mzunguko wa hewa uwe mkubwa. Lakini pia kuzuia wadudu waharibifu, kwa maana kwamba hakikisha kama madirisha yale yote yanakuwa na nyavu ambayo yatazuia wadudu kama panya, ndege na watu wengine kuingia na kushambulia zile nafaka, baadaye zinaweza kuwa rahisi kushambuliwa na sumu kuvu. Lakini sasa mkulima, kitu kingine ambacho tunamshauri au msindikaji kuhakikisha kwamba ili kuepukana na kupatikana kwa ile sumu kuvu kwenda kwa walaji ni kwamba hakikisha kwamba wanachambua mahindi au nafaka yoyote au mazao yote jamii ya karanga au kunde, kwamba yale ambayo yameathirika, kwa maana ya kwamba ameshatengeneza ukungu, yanajulikana tu kwa maana ukiyaona tofautishana na bidhaa nyingine ambayo haijaathirika, ni kwamba yenyewe inatengeneza ukungu mweusi au ukungu wa kijani ambao inaelekea kuwa weusi. Ule ukungu wa kijani ambao unaelekea kuwa weusi ndio dalili ya kuonekana kwamba yale mahindi yameshashambuliwa na fungus ambao wanazalisha hiyo sumu kuvu. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kutenganisha ile bidhaa ambayo imekwisha athirika na ile ambayo ni nzima, ili kuhakikisha kwamba unaendelea kula chakula kilichokuwa salama. Na